Yeah, wiki iliyopita nilikupa story kuhusiana na Mwijaku kufika mahakamani kwa ajili ya shtaka lake lile la kusambaza picha za utupu katika mitandao ya kijamii. Wengi tunamfahamu kama mtangazaji wa runinga na mwigizaji Mwemba Burton maarufu kama Mwijaku. Leo Jumatatu Agosti 3, 2020 ameachiwa huru kwa dhamana katika mahakama ya hakimu mkazi jijini Dar es Salaam baada ya kusota mahabusu kwa siku kadhaa. Julai 29, 2020 mshtakiwa huyo alifikishwa mahakamani hapo na kusomewa mashtaka ya kusambaza picha za utupu, ambapo alishindwa kutimiza masharti ya dhamana ambayo ni kuwa na wadhamini wawili kutoka Bongo Movie au tasnia muziki wenye barua zilizothibitishwa na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, ambao watasaini bondi ya shilingi 500,000 kila mmoja. Hatimaye dhamana hiyo ameipata leo baada ya mtangazaji wa Clouds TV na Clouds FM Soudy Brown Charles Mwendo kumdhamini mshtakiwa huyo. Kesi hiyo ipo mbele ya mahakama hakimu mkazi Richard Kabate, ambapo mshtakiwa huyo anadaiwa kuwa kati ya Septemba 17 mwaka 2019 na Oktoba mwaka 2019 katika jiji la Dar es Salaam alisambaza picha za utupu kupitia mfumo wa WhatsApp ambao ni kinyume na sheria, na hakimu Kabate ameahirisha kesi hiyo hadi Agasti 12 mwaka huu itakapotajwa tena. Kesi bado inaunguruma na leo Mwijaku ametoka nje kwa dhamana tu. Agasti 12 wiki inayokuja kesi itasomwa tena mahakamani chini ya hakimu mkazi mkuu Richard Kabate.